Hello my good people, mambo vipi? Mpo poa? Nawapenda sana jamani, mmeamshwaje? Habari za kazi? Wafugaji mpo? Jamani, sasa sikia. Watu wengi sana wanalalamika mafua, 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 mafua. Mafua yana dawa nyingi sana. Kuna dawa nyingi sana za kuku. Kuna mafurubani, ketax, sijui, kokpos, sijui. Yaani kuna madawa mengi, madawa mengi. Unajua madawa yaandikwa kwa Kiingereza eh? Yanaandikwa sijui kwa Kijerumani, sijui yanaandikwa kwa lugha gani. Lakini dawa za mafua ziko nyingi. Kwa nini sasa shida yangu mimi nachojiuliza na nyinyi ni yani mnaponipa shida, kwa nini unasubiri mpaka kuku wako awe wamezidiwa na mafua mpaka wameambukizana banda nzima ndio unaanza kuhangaika sasa, mafua huku mafua? Na mafua ya kuku yana stage. Yana stage ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Kwa hiyo ndio maana huwa nasisitiza, hebu jengeni tamaduni ya kutembelea bandani. Unaniona hapa nipo kazini saa hizi, lakini saa 11 nikiamka nafanya mambo yangu, najiandaa. Alafu lazima niingie banda la kuku kukagua kama wote wako salama. Kama kuna changamoto asubuhi ile nijue, ili ninapoondoka naacha maagizo kwa watu, au nikirudi najua kuna kitu naenda kushughulika nacho. Lazima ukague banda, lazima kagua kuku wako kama vile unavyomkagua mtoto mdogo asubuhi kabla hujaondoka kwenda kazini. Unamkagua mwanao, pengine utamuogesha, utamvisha, utamwandalia chakula nini, utampangia dada wa kazi ratiba za mtoto hivyo. Kuku mkague mapema anapoamka, mkague. Kagua vizuri, yani waangalie vizuri kuku wako, uone mabadiliko yao. Yani mimi hapa nikifika kwenye banda, yani kuku ana shida, najua kabisa huyu kuku ana shida. Juzi niliingia bandani nikagundua jogoo wangu mmoja anachipia. Yaani hatembei vizuri. Sijajua amepatwa na nini, wamepigana na mwenzie au nini, lakini hatembei vizuri. Na hilo tu tatizo la mguu linaweza limfanya hata kupoteza uzito. Kwa sababu anakuwa na maumivu, alafu anakuwa hali vizuri. Bado mpaka saa hizi sijapata dawa ya kumpa na sijui dawa gani nitampa, lakini nategemea nimtenge kwanza chumba, akae peke yake, aepukane na zile kukurukakala na wenzie. Nimtenge humo, nimwekee chakula humo mpaka atakapokaa stable. Na hiyo ndo faida ya kukagua kuku kila mara. Mafua yanaonyesha kabisa kuku ana mafua, wanaonekana. Ni wewe tu kuingia bandani na kuwakagua. Kuku kama ana dalili za mafua utaona anatoa machozi. Ushawahi kuona kuku analia? Aha, samani na kifua kikali sana. Kwa hiyo na nafikiri ni kwa sababu ya kucheza na freezer wakati wote, kufungua freezer ile baridi ile inayo ni face ile inanisaidia, inaniharibia sana kifua. Mimi na some sort of pumu. Kwa hiyo allergy ya baridi, vumbi, nini, baadhi ya hivyo, yani vyakula fulani hivi vinanisumbua. Kwa hiyo kifua kinanisumbua sana this time around. So forgive my voice, forgive me and let's go on. Kwa hiyo ushawahi kuona kuku analia? Ukiona kuku anatoa machozi, ujue kuku tayari ana dalili nzuri tu za mafua. Mafua yanamsumbua huyo kuku. Anza kushughulika naye hapo hapo, tafuta dawa ya mafua wanyweshe. Piga dozi wote. Kwa ambao bado itakuwa kinga, kwa walio tayari ndio watakuwa wanatibiwa. Kwa hiyo jitahidi kutafuta dawa za mafua. Dawa za mafua ziko nyingi sana. Makampuni mbalimbali yanatengeneza dawa za mafua. Hapa hata siwezi kukutajia zote maana sizikumbuki kwa majina. Na ziandikwe kwa jina kwa lugha ya Kiingereza, nyingi zinaandikwa kwa lugha gani sijui. Kwa hiyo dawa hizo ni nzuri sana kutumia kwa kuku. Ukiwawahi mapema hautateseka sana. Ukichelewa haya mafua yatakukimbiza. Yatakukimbiza mpaka ushangae. Kwa hiyo ukiona kuku anatoa machozi ujue hizo ni dalili za mafua. Akidevelop ile hali ya kutoa machozi, baadaye anaota mautandu meupe kwenye macho kama maugali ugali hivi. Sasa akifikia ile hatua unashauriwa sasa kumsafisha maji, kumtoa yale matongo tongo yale. Yanakuwa yamejaa yani kama maugali. Mimi ananitiaga hata kichefuchefu sometimes. Lakini kuku wangu mara nyingi hawafikiagi hiyo hatua. Lakini walishawahi kupata baadhi. Yaani unaona kabisa unaona kabisa kwamba huyu kuku anateseka, macho yanavimba, alafu maugali yale meupe mpaka yanaonekana mpaka nje. Kwa hiyo wewe sasa unatakiwa umshike yule kuku kwa mapenzi, umsafishe vizuri, Uchukue pamba au uchukue kitambaa ambacho unafikiri hiki kitambaa ni kisafi, unaanza kutoa ule uchafu. Yanatoka maugali mengi. Nasikia kichefuchefu kwa sababu nimewahi kuifanya hiyo kazi. Usiache kuku wako afikie hiyo hatua. Unaweza wewe ndio ushindwe kabisa ukatapika hata ulichokula. Maana maugali ya maana yanatoka humo kwenye macho. Tunaita matongotongo sisi wa binadamu. Sasa yale yani ni zaidi ya matongotongo. Kwa hiyo lazima umuhudumie yule kuku, hata pona kwa dawa tu. Yale lazima uwe unayatoa, unayatoa, na ukiyatoa unahifadhi vizuri, unayatupa mbali kabisa. Kuku wengine wasiyafikie na kuanza kuyadonoa. Si unajua kuku kila unachokirusha hivi kuku anadonoa, anakimbilia. Ukiacha hivyo huyo kuku atakusumbua sana. Kwa hiyo jitahidi kukinga before kutreat. Wanasema prevention is better than cure. Kwa hiyo ni vizuri ukakinga kuliko kusubiri kutibu, kwa sababu kutibu kutakuingiza gharama kubwa kuliko kukinga. You understand? Kwa hiyo jitahidini kufanya hivyo. Wachunguzeni kuku wenu ili kwamba waweze kuwa salama. Na mafua hayo yanawasababishia kuziba mfumo ule wa hewa. Upitishaji hewa wake unakuwa mgumu. Baadaye unakuta wanakoroma. Ukiingia tu bandani unasikia wanakoroma kabisa. Ujue hayo mafua yamefika mahali ambapo yame advance. Yatakusumbua, utabadilisha dawa wewe hapo. Yaani utabadilisha dawa mpenzi wangu mpaka na kuonea huruma. Utabadilisha dawa sana. So jitahidi uwakinge kwa wakati, wakague kuku wako mapema kwa wakati, kila asubuhi unavyoamka salama. Wakague kuku wako, alafu ukigundua tatizo anza kuwashughulikia mapema. Anza kushughulikia mapema, hata kupa stress. Nyinyi niwaambie mimi kuku wangu saizi hawanipi stress. Yaani hata nikiishiwa chakula sina stress. Nikiwaachia nje najua huko nje wataokota okota. Tujioni nikiwa na vimakombo nini nawapa, basi mchezo umeishia hapo. Hakuwa sina stress nao. Lakini wakiwa na magonjwa stress utakuwa nayo. Magonjwa stress utakuwa nayo kubwa tu. So jitahidini kuwafuatilia na wabembelezeni kuku wenu, waonyesheni mapenzi na wenyewe wawaonyeshe mapenzi. Kuku wako atakupenda sana. Umeona mimi kuku wanavyonifuata. Kuku hata nikiingia chumbani na wenyewe wako nyuma. Nikiingia chumbani na wenyewe wako nyuma. Kwa hiyo jitahidini sana kufuatilia kuku wenu wasishambuliwe na magonjwa ya ovyo ovyo. Hiyo kitu sio nzuri, hiyo kitu haifai, na kwenye kufuga utakata tamaa. Yaani utaona ufugaji ni shida, hapana, lakini wakiseto, watakutikisa kipindi fulani tu, wakiseto mwenyewe utaenjoy. Hapa kuna watu wana ushuhuda hapa, shuhudieni jamani. Toeni comments hizo watu wasome. Kuna watu wana shuhuda hapa, wanafuata maagizo na mambo yao yanakuwa mazuri kabisa, wanafanikiwa. Me, I love you so much. Jitahidi kukagua kuku wako. Na kama umeshindwa kuona machozi nini, kukoroma. Kukoroma. Jitahidini floor wanayokaa, kama wanakaa chini, floor iwe kavu wakati wote. Ule unyevu unyevu ule unasababisha coccidiosis, typhoid, mafua. Magonjwa mengi ni kutokana na uchafu wa banda, kwa sababu kuku hachagui cha kuokota. Sawa? Love you so much. Ciao.